Waliteseka sana na kunyanyaswa sana, walipigwa sana na kutumikishwa kazi nyingi, na baadhi yao walikufa. Wanaisraeli walipokuwa Misri waliteseka sana na kunyanyaswa sana, walipigwa sana na kutumikishwa kazi nyingi, na baadhi yao walikufa. Ndipo Mungu kupitia Musa kawatoa katika utumwa huo. Ndipo Mungu kupitia Musa kawatoa katika utumwa huo. Lakini cha kushangaza, walipofika jangwani wakasahau Mungu aliyowatendea na kumwambia Musa, ni heri tungebaki utumwani kuliko kufia huku. Lakini cha kushangaza, walipofika jangwani wakasahau Mungu aliyowatendea. Na kumwambia Musa, ni heri tungebaki utumwani kuliko kufia huku. Ndipo Mungu kupitia Musa kawatoa katika utumwa huo. Ndipo Mungu kupitia Musa kawatoa katika utumwa huo. Ndivyo ilivyo na kizazi cha leo, wanapokuwa katika matatizo humwomba Mungu na kunyenyekea ili Mungu awasaidie. Ndivyo ilivyo na kizazi cha leo, wanapokuwa katika matatizo humwomba Mungu na kunyenyekea ili Mungu awasaidie.
Lakini cha kushangaza,
Lakini cha kushangaza, wanapotoka katika shida husahau Mungu aliyowatendea na kuona kuwa Mungu hafai kwao tena na kujiona wana kila kitu. Lakini cha kushangaza, wanapotoka katika shida husahau Mungu aliyowatendea
Tulimwomba Mungu tukiwa na shida atusaidie kama Wanaisraeli walipokuwa katika utumwani. Tukaomba katika maombi, tulikuwa tukiomba tukikesha, tulikuwa tukipiga magoti, tulikuwa tukifanya mifungo ya siku 3, na Mungu akajibu maombi. Walio wengi walikuwa wanataka kufika Ulaya na Mungu akajibu. Wengine walikuwa wanataka kufanya ndoa ama watoto, Mungu akajibu. Lakini baada ya kujibiwa tu, wanaona ya kwamba ni kama vilikuwa ni vitu vya kawaida. Tunaona kama ni vitu vya kawaida tu, tunaona kwamba na sisi tumevifanya. Tumeanza kumdharau Mungu. Tulipofika Ulaya, tulipofika Marekani ama Canada, tumesahau Mungu alipotutoa. Katika makambi magumu Mungu alikuwa akitufanyia, katika makambi magumu tulikuwa tukipitia, tumesahau. Oh, haleluya.